Mhashamu Baba Askofu, wapendwa waamini wote, na ninyi hasa waheshimiwa na wapendwa sana mashemasi. Sasa ni kariri ile homilia niliyoandaliwa kwa nafasi ya leo. Ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zetu na rafiki zenu wanaitwa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika Kristo, katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini hata hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na kwa maalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa njia yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, na mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawanyeni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sherehe ya Bwana, angalieni, sadikini mnachosadiki, mpate kile mnachokisoma Na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo, eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Na kwa sababu mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa maisha. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la Kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili yenu tu, wala si kwa ajili ya taifa la Mungu peke yake, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo, timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Kristo. Hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na kutaka ushirika naye. Mjibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta